Kuna cha kwanza kabisa ni kukubali makosa. Jamani, hii ni changamoto kwa wadada wasaidizi wa kazi za ndani. Hamkubaliki kuambiwa kitu, hamtaki kuelekezwa. Sasa kwa Wadada Center sisi hiyo ni mwiko, hatutaki kabisa. Kama umetoka huko ulikuwa unafanya kazi za ndani, ulikuwa mbishi mbishi, hautaki kukubali kosa lako, sisi kwetu hapa ni hapana. Sisi formula yetu unakubali kosa, unarekebishwa, na we mwenyewe unarekebishika. Tunaelewana eh? Yani hamna mtu mzuri ambaye anaonyesha kabisa kwamba yeye kweli ni mtu ambaye anafaa kuaminika kama mtu ambaye anakubali kosa lake endapo amefanya kosa. Ni kuwajibika. Kuwajibika ni pamoja na kukubali kosa lako, kwa sababu mtu anayekubali kosa likely ndo amekubali kubadilika pia. Ila kama unakataa kosa lako, maana yake hata kubadilika hauko fanyaje, hauko tayari. Okay. Kama umefanya kosa, kubali na uombe msamaha. Hii inaonyesha uaminifu, ukomavu na kuaminika. Haya, jifunze kwenye makosa, sio tu kukubali kosa then basi. Ni kweli nilipasua, iliniteleza kanipasua, maana yake hapo kosa ni uzembe, kutokuwa makini. Alafu tena kesho unapasua glasi, kesho kutwa unapasua sahani. Jamani, maana yake ni kosa lile lile umelikubali, lakini hutaki kufanyaje? Kulijirekebisha, kubadilika, kutafuta suluhisho. Badala ya kutoa malalamiko tu, jaribu kutoa mapendekezo ya suluhisho. Hii huonyesha kuwa wewe ni mtu anayefikiria na anayechukua hatua, na pia unatoa msaada kwa mwajiri wako. Hii kwa mfano ametolea pale Glory akasema namna ambavyo tulijifunza kwamba badala ya mtoto kutumia muda mwingi kwenye simu ama kwenye kompyuta ama kwenye tablet ama kwenye TV, basi huyu mtoto unabuni namna ya kuwa na michezo tofauti tofauti ili uwe unacheza na huyu mtoto. Kwa hiyo sio kwamba tu unasema unaenda kwa mwajiri wako, mtoto anaangalia sana TV ni mbaya, si na nini, nikimkataza hataki kuacha, si na nini, unaona eh? Wewe unapeleka tu malalamiko, malalamiko, problems, problems. Mwajiri wako amekuja hapa kwa sababu anayo matatizo, anajua kwamba mtoto wake anatumia muda mwingi kwenye TV na hataki, ndio maana nakulipa wewe uje utumie muda mwingi na mtoto wake. Hivi tunaelewana? Kwa hiyo unavyofika wewe kuwa na mbunifu, tengeneza michezo, kaa cheza na huyo mtoto. Unafikiri kwamba mtoto njoo tucheze mpira, kesho naambia njoo tucheze hide and seek, kesho mtoto njoo tucheze kile. Huyu mtoto baada ya muda anakuwa ana adapt, michezo inakuwa ni sehemu yake ya maisha ya kila siku, na huo muda ambaye angetumia kwenda kwenye TV au kwenye tablet kucheza games, anatumia na wewe kwenye kucheza games za kawaida za physical. Sasa tunaelewana? Kwa hiyo peleka suluhisho kwa mwajiri wako na sio malalamiko ya kila siku, malalamiko. Tunaelewana eh? Haya, jambo la tatu ni kuwa mtaalamu.